Bana, mimi ni Kasamalo, niko na mwanangu hapa. Sasa huyu jamaa bana na story naye mbili tatu nataka tu discuss. Ukweli wa Paten na Sajenti uko vipi? Yeye atakuja kuniambia hapa. Brother, ni aje?
Ah, poa poa, niko fresh kabisa.
Uko fresh? Mimi nataka niende direct kwa sababu ya muda wangu kidogo, uko busy, naona project nyingi sana hapa. Tufanya kuibiana tu time. Is it true Paten na Sajenti wanazungumza nyuma ya kamera? As a brother unafahamu iko kitu?
Kuna wakati wanakuwa wanazungumza. Kuzungumza ni lazima wazungumze, ushaona. Na kitu ambacho wanachokifanya hawawezi wakafanya public, sawa. Na hiki kitu kinachofanyika, hii kwanza ni biashara. Kwanza unatakiwa ujue kwamba kitu kinachofanyika ni biashara, sawa. Kwa kinachofanyika hapo, Paten anazungumza pia na Sajenti wanazungumza, lakini hawezi wakaweka public kutokana na hii situation ambayo ilikuwepo hapa katikati.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tuambie ukweli. Kilichokuwa kinazungumzwa kwa kipindi kile, tulisikia Sajenti amezungumza vitu tofauti na Paten pia aliweza kuzungumza vitu tofauti tofauti. Vilikuwa vina ukweli kwa pande zote mbili ama tu walikuwa na wanajaribu kutengeneza attention kwa kila mmoja aone huruma na Mtanzania?
Mi naweza nikazungumza kwamba vitu vingine vinakuja ni kama njia, sawa. Njia ya mtu fulani kufika sehemu fulani na njia ya mtu fulani kufika sehemu fulani. Kwa hata vitu ambavyo japo tutarudi nyuma hivi vitu vishapita, lakini kutokana na swali lako tu nitajibu kiufupi kwamba hivi vitu vinakuja na njia. Kama aliweza kuzungumza Paten kutokana na situation hii, hiyo mimi nahisi naona ni njia tu ambayo ilomfanya afanyaje afike sehemu, na hiyo ni huruma yake kwa Watanzania kama ambavyo wameweza kumuonea huruma kwa kitu hicho kizungumza. Ukishaangalia kama ni kazi ile ya Afande before ameiperform, ilikuwa ni katika media moja, siwezi nikaitaja, ameiperform ile nyimbo ya Afande wakiwa wote, na kama ile issue ilikuwa ni kwa wakati ule, basi watu wangemtazama na wangemsaidia, lakini amekuja kutoka na pointi yake hiyo ya kwamba alikuwa ananyanyaswa, alikuwa anafanyiwa hivi. Hiyo mi naona ni kwa wakati, yani ni kwamba wakati umefika, basi imeamua kuwa hivyo.
Kwani kile kipindi nasema Ibilisi ni bana kichwa ningefanya nini? Walikuwa wote pia na Sajenti? Au mara kwanza aliperform na Sajenti, mara pili akaja akarudi peke yake akaperform?
Hiyo walikuwa na perform wote na nadhani watu walitizama, ushaona, waliperform wote, lakini yeye kwa upande wake ameamua kuja kuipushi zaidi baada ya kuona kwamba salio iko upande wa Sajenti.
Sajenti, yeah.
Yeah. Kwa hiyo yeye akaja kuona kwamba kutokana mimi na hiki kitu basi ngoja nifanyaje niweze kupush hiki kitu ambacho tayari tulishafanya naye. Baada ya hapo ndo wenye huruma basi wakamuona, na pamoja na situation zake za kwamba kuzungumzia kwamba labda alikuwa ananyimwa mavazi, alikuwa anafanyiwa hivi. Hivyo ni vitu tu ambavyo wewe mwenyewe kwanza unatakiwa uweze kuhakikisha unaviclear, umeshaona. Ukishaangalia Sajenti ana muonekano, sawa. Sajenti unaweza ukachukua nguo ya Paten ukampa Sajenti avae. Sajenti ataonekana yuko vizuri kuliko nani? Paten. Kwa hiyo kuna unatakiwa uweze kuvijua vitu kwamba kuna kujipangilia na kuna kuvaa, ushaona. Kwa hiyo Sajenti yeye ana uwezo wa kujipangilia, sawa.
Pateni.
Paten anaweza kuvaa. Kwa hiyo hivyo vitu ni lazima uweze kuvitofautisha.
Okay.
Kuna kuvaa na kujipangilia. Mtu anayejipangilia ni lazima aweze kuhakikisha kwamba mimi hiki nilichokivaa hapa tayari nimetoka, na ukishamuona kutokana na muonekano wake, ushaona, na kweli anakuwa ameumiza kinoma noma, inakuwa iko hivyo.
Sawa. Nani sasa hivi anamhitaji mwenzake sana ili aweze kwenda mjini zaidi? Katika lile kundi lao, nani sasa hivi anamhitaji mwenzake sana?
Yaani kwamba Sajenti au Paten nani?
Nani anamhitaji mwenzake sasa hivi? Kama akiungana, nani atakuwa na faida zaidi?
Mimi naona wote watakuwa na faida kwa sababu tayari Sajenti ana fan base yake, Paten naye ana fan base yake. Lakini kama ikishatokea kuna kazi imehitajika wao kufanya, na maana sasa ni swala la management ya Paten na management ya Sajenti zikaweza kufanyika mawasiliano, basi wakafanya kazi. Na kama uhitaji, mimi naona wote watakuwa wanahitajiana, ni kutokana na nyimbo yenyewe au kazi yenyewe imemtagi yeye au imemtagi Paten.
Kwa hiyo inakuwa iko hivyo.
Okay. Sawa, tumemwona Chino anajaribu kumpushi Sajenti, lakini bado numbers za Sajenti hazijawa kubwa sana. Swala la kwanza la Chino kuwa karibu na Sajenti, kwa kweli as a brothers umelipokea vipi?
Kwanza kitu ambacho labda watu hawakijui ni kwamba Chino ni mtu ambaye ni mtu safi, ni mtu safi kabisa, yani ni mtu safi sana. Chino hana makando kando, ushaona? Na hata ukishaangalia wana Man Gang ile, watu ambao wako pale wanamtizama Chino ni watu wengi, ni roho za watu zile, sawa. Wote wanamwangalia na wote wanajua support yake. Kwa hiyo kama amemsupport Sajenti, yani mimi nimefly, mimi nimeona alichokifanya ni kitu kizuri, kwa sababu kuna watu walikuwa wanambeza Sajenti, ushaona. Pia kuna watu wengine wanambeza Chino mwenyewe kwa kitu alichokifanya kumsaidia Sajenti. Wanaona kama Chino alichokifanya tayari kuna maslahi anayapata kutoka kwa nani? Kwa Sajenti. Ushaona?
Uhalisia ni anapata kweli maslahi
Mimi naona hivi vitu vinategemeana. Ushaona? Ila kikubwa ni kwamba Chino alichohitaji kukifanya, wanasema kwamba nabii akubaliki kwao, lakini Chino alichotaka kukifanya ni kwamba anahitaji kuwaonyesha watu kwamba nabii hata nyumbani anakubalika. Vitu anavyovifanya Sajenti saizi na Chino kaamua kumsaidia, watu wengine saizi wameshaanza kuelewa kitu gani kinachofanyika. Na ninachoshukuru Sajenti ni interested sana, yani ni multipurpose.
kuliko Pateni?
Mimi naona kitu kizuri kwanza ni biashara zaidi. Ina maana Sajenti yeye atakapokuja mtu wa singeli, bwana mimi nina kibao changu nahitaji tufanye, Sajenti atafanya. Mimi niko na mapiano yangu nahitaji tufanye, Sajenti atafanya. Niko na bongo flavor, sijui hizi nyimbo za laza kama ile umesikia sina wivu ila moyo mama, ile nayo akipatikana, mimi na suggest labda akipatikana Jay Melody pale ataumiza sana, shughuli inaenda vizuri sana. Yani kikubwa ni kwamba yuko multipurpose, yani ana uwezo wa kufanya hiki, ana uwezo wa kufanya hiki. Yani kikubwa Chino alichokifanya, kafanya kitu kikubwa. Chino ana roho nzuri sana, kaamua kumsupport. Mimi nachoshukuru wote saizi, kila mtu anaingiza fedha upande wake, kila mtu anaingiza fedha upande wake. Kinachotakiwa ni kwamba kila mtu apush kazi zake, kila mtu apush kazi zake, na Watanzania waweze kuona zaidi kwamba vitu gani vinavyofanyika.
Okay.
Ndio.
Sawa. Umekaa nao watu wawili hawa,
Nimekaa nao ndio. Yes.
nani ana nidhamu kuliko mwenzake?
Wote wana nidhamu. Wote wana nidhamu. Wote wana nidhamu, japo binadamu sio kwamba tumekamilika 100%. Kwa hiyo kuna mapungufu ya Paten anayo, Sajenti naye ana mapungufu yake, lakini wote wako safi kabisa. Wote wana nidhamu.
Okay.
Yes.
Nani ni mbishi kuliko mwenzake?
Paten.
Ubishi wake huwa wapi?
Yaani kwanza hata ukishazungumzia upande wa masuala ya mavazi pia ilikuwa iko hivyo. Sawa. Ina maana unaweza ukamshauri labda avae hiki, avae hiki. Lakini kutokana na kwamba kama nilivyosema hapo awali kwamba Sajenti ana uwezo wa kufanyaje? Wa kujipangilia. Paten ana uwezo wa kufanyaje? Wa kuvaa. Kwa hiyo kile kitu ambacho labda Sajenti kamwambia hebu vaa hiki utakaa vizuri, yeye anakuwa hahitaji hicho, sawa. Kwa hiyo inakuwa ni tayari inaweka ule upinzani wa kwamba sasa kumbe ina maana hata hiki kitu ambacho labda Sajenti anacho akishampatia bado kinaweza kama hana muonekano ule wa kwamba hiki kimenikaa, bado itakuwa ni nothing. Ushaona?
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa namna moja namna nyingine, kitu gani ambacho ungetamani Zuchu amsaidie Sajenti? Ungetamani pia Zuchu amsaidie Sajenti?
Mimi nachotamani, unajua, Zuchu huko kwenye brand kubwa, pia Sajenti naye yuko kwenye brand kubwa. Wana Man Gang ile ni kubwa, ushaona? Wana Man Gang, afu kisha angalia wale ni watu wanaosapotiana wao, sawa? Afu hawamzuii mtu kufanya kitu, ushaona? Hawamzuii mtu kufanya kitu. Lakini Zuchu yuko kwenye lebo, bado yuko kule anaendeshwa kwenye nini? Kwenye lebo. Ushaona? Kwa hiyo huyu Sajenti ana uwezo zaidi wa kufanya hata extra vitu extra zaidi kuliko Pateni, ushaona.
Kwani Pateni ipo katika lebo ya Wasafi?
Pateni hayuko katika lebo ya Wasafi, ila kasaidiwa na mtu ambaye yuko Wasafi.
Okay. Kwa hiyo ana dalili za kuwa katika watu wa Wasafi.
Yes. Sasa sijajua hivyo ni upande wao wenyewe kama kuna dalili za yeye kuenda Wasafi, sijajua.
Ungetamani kumuona Wasafi?
Inawezekana kwa sababu yeye si msanii na ile ni lebo. Kwa hiyo kama akitokea kaenda Wasafi, sawa.
Tumalize utata, nani msanii hatari zaidi kuliko mwenzake? In general, tutaki vifungu vifungu sio na nini na nini. In general, nani ni hatari kuliko mwenzake?
Wote.
Lazima kuna mmoja akamzidi.
Wote mimi naona wote wako vizuri, kila
Alikiba na Diamond, nani anaimba sana?
wote wanaimba.
Nani ana uwezo wa kupiga vocal sana? Nani mwenye sauti?
Mimi naona wote wana vocal, ndio maana unaona wa saizi wako sehemu hizo.
Hapana, kwenye maisha hatuwezi kuwa sawa kwenye kila kitu. Mungu mwenyewe kwenye vitabu vya dini ameahidi hivyo.
Sasa wewe unamuona Alikiba hapo, si angekuwa isha drop? Au Diamond saizi si angekuwa alisha drop? Ina maana
Basi katika wale nani anaandika sana?
sasa kama mtu unatakiwa uwe full package, yani kitu na box, ni lazima uwe unajua kuandika pia na uweze pia kusaidiwa idea kutoka kwa watu wengine. Mimi naona wote kuandika wanaweza. Wote wanaweza. Kwa hiyo na kila mtu yuko upande wake, na ndio maana unaona kila mtu ana mafanikio yake. Yes.
Kwa mtu ambaye anakutazama hapa, pengine anatamani kujua kwani unafanya nini na wewe? Maana umewadefine hao madogo vizuri. Haya, wewe na wewe.
Mi ni msanii pia, ni msanii wa Bongo Flava. Pia mimi ni msanii ambaye niko chini ya Empire Lokoma. Yes.
Unaimba Bongo Flava tu.
Yes.
Pengine watu ile waamini inabidi upige vocal hapa.
Vocal inawezekana kupiga.
Hebu tupe kwanza vocal kabla tuanze kudiscuss kuhusu muziki.
Oya, mbona sina wivu ila moyo mama ndo unasema umekupenda sana, mvumilivu hula mbivu mama. Yes.
Sawa. Una nyimbo yote ambayo ishatoka before ambayo ipo kwenye platform mbalimbali?
Platform bado nyimbo zipo, lakini bado sijaziachia. Lakini pia nyingine ninazo katika vyanzo vyangu, lakini bado sijaziachia kwa sababu saizi nahitaji kwanza kufocus na baadhi ya vitu kuviweka sawa, ili hata hizo kazi nitakazokuwa nazitoa niweze kujua zinaenda kwa watu gani. Sihitaji kwamba niwe nasikiliza nyuma ya pazia, nahitaji ziwafikie watu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu naviweka sawa, vitakapokamilika basi soon inshallah watu wataniona na watu watapokea kazi zangu.
Pengine kama mtu anajiuliza kwenye social platform unatumia jina gani ili ya kufollow nini?
Ukianza na TikTok natumia kama Uncle Melody, pia Instagram natumia official Uncle Melody.
Uncle Melody.
Yes, Uncle Melody. Pia ndio
Nikiuliza swali moja, kitu gani ambacho wasanii wengi wanakosea Tanzania ambacho nikipata nafasi ya kurekebisha utarekebisha?
kitu ambacho
Wanakosea.
kuna vitu vingi ambavyo watu wanavikosea, lakini kwa upande wao wenyewe vinakuwa wanaenda navyo hivyo hivyo, ili mradi tu kitu ambacho umekitagi kinaenda sawa, basi inakuwa
Nikipata nafasi ya kurekebisha kwenye uandishi wa wasanii hapa Tanzania, kitu gani ambacho ungerekebisha haraka haraka?
yani kitu ambacho ningerekebisha labda idea kugongana. Ushaona? Yani ina maana ukishazungumzia kama hapa nyuma tumetoka tunafuatilia, kwa wale waliofuatilia mitandao, ukishaangalia nyimbo hii aliyoachia Jux, ex wa nani, hiyo kwa kitu ambacho saizi kinachoendelea inasemekana hiyo ni nyimbo ya Meja Kunta, ushaona? Na mtu ambaye yuko karibu na Meja Kunta, kwa maelezo ya Meja Kunta mwenyewe ni Dvoice. Afu pia ukishaangalia na kazi yenyewe ambayo wamefanya Jux na Dvoice. Sasa hapo ndio unabaki unajiuliza kwamba je, ina maana Dvoice ameiba kazi ya watu au ndio ile niliyosema idea kugongana? Kwa hiyo inakuwa iko hivyo. Yani kikubwa ni kwamba tunahitajika tu wabunifu, yani tutoke nje ya kwamba yani kitu alichokizungumzia mtu fulani basi wewe unaenda unakichukua kwa sababu akijapata nafasi ya kuonekana, wewe ndio unakichukua unataka kukitambulisha. Ushaona? Na hii imetokea kwa wasanii wengi sana, ushaona?
Hiyo inakuwa sio nzuri. Na idea kugongana sio kosa, lakini kuna vitu vingine kabisa unaona hii kitu imetokana na labda wasanii wenyewe au maproducer, inakuwa iko hivyo.
Sawa, mimi Uncle Melody nakushukuru kwa time yako ndugu yangu.
Asante, na mimi nashukuru pia.
Sasa nitakuwa nakuita sasa kufanya review za muziki. Sasa hivi msanii akichapia tunakuita hapa.
Haina shida, haina shida. Wewe siogopi mimi, yani mpaka nimefika hapa ina maana naelewa kabisa kwamba situation za sanaa zikoje.
Unaogopa?
Sawa. Situation za sanaa zikoje, nahitaji nijipange na mimi kuwa vipi, kwa sababu hata hawa wadogo zangu wenyewe Paten na Sajenti, vitu ambavyo vilivyoendelea vinajulikana. Pia ukizungumzia upande wa Ibra na Konde Gang, vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo sisi ambao tuko huku tayari tunakuwa tunajua kabisa kwamba mimi naenda, lakini najua kuna kitu ambacho kinafanyika. Lakini ingekuwa ni kama kukata tamaa, ina maana kutokana na hizi situations zinazofanyika tayari watu tungekuwa tusha drop. Ushaona? Yes.
Mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Na asante sana.